Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe.
Haya, tayari upatie na mikate. Yule hana mkate achukue mkate. Watoto ngojeni tu, nitawaita. Kama hujapewa mkate na damu ya Yesu, ngojea, nitakuita, utakuja hapa utapata. Tunasoma kitabu Mathayo 26 mstari wa 26.
Kitabu cha Mathayo Mtakatifu mlango 26 kuanzia mstari wa 26 nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Mathayo 26 mlango mdogo wa 26. Neno la Mungu linasema, nao walipokuwa wakila, Yesu akatwaa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu.
Amen.
Amen.
Inua mkate wako. Baba, kwa jina la mwanao Yesu Kristo tunashukuru kwa sababu ya mwili wako uliopikwa na kuteswa kwa ajili yangu.
Yes. Yes.
Ukasema fanyeni hivi kwa ajili ya ukumbusho wangu. Wanao wanapokunywa kula mwili huu unapoingia kwao, ukasema katika Yohana, kaeni ndani yangu nami nikae ndani yenu, ombeni lile mtakalo nami nitatenda. Mfalme, unapoingia ndani yao, naomba uende ukatende mambo walikuwa hawawezi. Changamoto za ndoto mbaya, changamoto za magonjwa, changamoto za kukataliwa, kuonewa na vifungo na maagano viwaachilie katika jina la Yesu Kristo. Chukua mwili, weka kinywani. 27.
Mstari wa 27, akakitwaa kikombe akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki. 28, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi.
Amen. Baba, tunashukuru kwa ajili ya damu iliyomwagika msalabani. Damu hii ilikuja kutuondolea dhambi, kuondolea mikosi, kuondolea laana, kuondolea vifungo, kuondolea umaskini, kuondolea ndoto mbaya, kuondolea magonjwa. Wanywapo damu yako wapone, wainuke, wafunguliwe, wabarikiwe. Kila aliyekuwa amekataliwa aanze kubalika katika jina la Yesu Kristo. Baba, ni asante kwa ajili ya damu yako, kwa maana inapoingia ndani yetu inaenda kufanyika kuwa Mungu ndani yetu na uhai na uzima. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kunywa.
Damu.
Inamisha kichwa chako tu, inamisha kichwa chako. Inamisha kichwa chako.
Yes.
Mshukuru Bwana kila ambacho ulikuwa uwezi, mwambie Bwana nitaweza. Pale ambapo ulikataliwa, mwambie Bwana nitakubalika. Pale ulikuwa unaumwa, mwambie Bwana panapona. Mahali ulikuwa katika jina la Yesu, mwambie Bwana milango inafunguliwa sasa. Damu ya Yesu inafanyika agano ndani yako, inafanyika agano ya uzima, agano ya uhai. Uliyetafuta mtoto wa kiume pokea, uliyetafuta mtoto wa kike tapokea kwa jina la Yesu. Uliyetafuta kazi muda mrefu pokea, uliyetafuta amani kwa hiyo nyumba na kwa hiyo familia pokea kwa jina la Yesu.
Yes. Yes.
Uliyetafuta amani kwa mwili wako kwa ajili ya magonjwa pokea hiyo amani. Damu ya Yesu ifanyike ungamo la dhambi katika maishani mwako.
Yes. Yes.
Natamka uhai, natamka uzima.
Yes.
Kuanzia sasa anza kufunguliwa, anza kubarikiwa.
Yes.
Vyenye walikuwa uwezi uanze kuweza katika jina.
Yes. Yes. Jina la Yesu Kristo.
Baba, ni asante kwa maana umetenda na umefanya, na ni katika jina la Yesu Kristo kila mmoja aseme amen.
Asante. Asante. Amen. Asante Yesu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa amani, kwa kila mmoja aliyetumia damu yako, kila mmoja aliyetumia mwili wako, ninaomba mfalme, ingia ndani yao, kaa ndani yao, ponya magonjwa, ondoa maradhi, ondoa vifungo, ondoa mng'ang'ano katika maishani mwake.
Yes. Yes. Yes.
Naomba baraka, naomba kuinuliwa, naomba kufunguliwa. Mama huyu, watoto wake shuleni, kazini, hata Ndoa, chochote kilichonenda vibaya kinaenda kuwa sawa.
Yes.
Kwa damu yako tunapona, kwa damu yako tumefunguliwa, kwa damu yako tumefanya agano. Ili agano lisiwe la umasikini, ili agano lisiwe la magonjwa, ili agano lisiwe la vita, ili agano lisiwe la mapambano. Pokea amani, pokea baraka, pokea uzima, pokea ushindi, pokea neema katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, na kila mmoja aseme amen.
Pokea.